Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama amekutana na ujumbe wa Benki ya Dunia ofisini kwake na kuzungumzia mpango wa kuboresha utoaji huduma kwa wananchi kwa kuwa na vituo vya huduma kwa pamoja vilivyounganishwa na mifumo ya TEHAMA.
Pale wananchi watakapokuwa wanahitaji kupata huduma yoyote inayotolewa na serikali yetu waweze kuzipata katika kituo kimoja fungamanishi ambacho kinaweza kusaidia kutoa huduma nyingi kwa pamoja. Kwa mfano, mtu anapotaka kutafuta leseni labda ya gari, akifika kwenye hivyo vituo ambavyo sasa tumekwisha kuvianzisha, kwa mfano tumekwisha kuanzisha vituo viwili vya mfano Dar es Salaam na hapa Dodoma, na tunatarajia kwenda kwenye mikoa mingine kama minne na mikoa miwili ya upande wa pili wa Muungano. Kwa hiyo vituo hivyo viwili tulivyokwisha kuvianzisha vimeonyesha kwamba mtu anaweza kwenda pale kwenye kituo kama anataka leseni ya gari. Kwa hiyo zile requirements zote ambazo zinahusiana na mahitaji ya upatikanaji wa leseni atazikuta ziko pale. Kama anatakiwa kuwa na namba ya kitambulisho itaonekana kwenye mtandao hapo. Kama ni jambo lolote lile litapatikana hapo.
Na hapa Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza namna Benki ya Dunia imeonyesha utayari wa kushirikiana na serikali kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi kwa njia ya kidijitali.
Lakini nashukuru sana tumepata fursa ya kuzungumza na wenzetu wa Benki ya Dunia na wamependa pia kujua Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma kama tuna mawazo mengine ya ziada lakini yanayohusu mifumo hii ya kidijitali katika kukuza utoaji wa huduma kwa Watanzania. Tumeanza kuzungumza nao, yako maeneo ambayo tunafikiri tukiweza kusaidiwa kujenga mifumo zaidi inaweza ikarahisisha na ikaboresha utoaji wa huduma na hasa katika kutoa huduma kwa za shughuli za serikali hapa nchini.
Ni eneo lipi hasa ambalo Benki ya Dunia wameonyesha nia ya kushirikiana na serikali kuliboresha kwa manufaa ya wananchi? Mheshimiwa Jenista Mhagama analiweka wazi eneo hilo.
Wamekubali kwamba tufanye majadiliano ya pamoja, tuangalie ile miradi mikubwa sana ya utoaji wa huduma serikalini ambayo ina involve masuala haya ya kitehama ili tuweze kukubaliana nao na wao waweze kutusaidia. Na sasa hivi tunaendelea kuboresha ile mifumo miwili ya utendaji kazi, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji kazi serikalini kwa taasisi za serikali, lakini kwa watumishi wa umma. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alituagiza tufanye maboresho makubwa kwenye mfumo wa OPRAS, mfumo ambao tumeanza kuuboresha, na tunafikiri mfumo huo sasa tutaenda kuuboresha zaidi ili kuweza kusaidia wafanyakazi na watumishi wa umma kuweza kufanya kazi kwa uhuru, lakini kuwajibika kwa uhuru bila kulazimishwa, lakini kupata stahiki zao bila upendeleo wa namna yoyote, lakini kupimwa utendaji wao wa kazi kwa kutumia hii mifumo bila upendeleo, bila udhalilishaji, bila unyanyasaji na vitu vya namna hiyo.
Naam, hapa Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza manufaa ya kikao kazi chake na ujumbe wa Benki ya Dunia.
Kwa hiyo leo kwa kweli kikao hiki kimekuwa ni kizuri, nadhani tutakuwa na fursa nzuri ya kujipanga pamoja na mifumo ambayo tumekwisha kuianzisha, lakini nadhani tutapata nafasi ya kuweza kuboresha na kuanzisha mifumo mingine itakayoweza kutusaidia. Tunaweza kufika hata kwenye mifumo ambayo itakuwa ni biometric, itakayoweza kutusaidia sana sana kuhakikisha kwamba kila mtumishi anawajibika, lakini vile vile haki na wajibu katika utendaji kazi ndani ya serikali vinakwenda sambamba.
Ofisi ya Rais Utumishi kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia mradi wa Tanzania ya Kidijitali unaowezeshwa na Benki ya Dunia imeanzisha mpango wa kuwa na vituo mahususi vya kutoa huduma kwa wananchi vitakavyowezesha wananchi kupata huduma mbalimbali kwa pamoja. Hongera Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujenga mahusiano mazuri na wadau wa maendeleo ambao wanashiriki kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.